Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa nguzo sita za iman kwa Muislamu. Dada zangu katika iman, nguzo sita za iman, ama kwa hakika nguzo sita za iman zimetajwa katika yani aya mbalimbali za Qur'an, na miongoni mwa aya hizi ni katika Suratul Baqara aya ya 285. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu nguzo hizi sita za iman katika aya hii, baada audhu billahi minash shaitani rajim, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Yani anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo. Wote wameamini kuwa Mwenyezi Mungu yani wameamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake. Na pia anasema amesema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran sura At-Tauba aya ya 99 anasema kadhalika kuhusiana na nguzo hizi sita za iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minal a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir, na katika mabedui hao wako wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na kadhalika dada zangu katika iman, imekuja katika mfano kuwa kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa mfano kadhalika ndani ya Quran Surat Al-Ikhlas anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, sema yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu mkusudiwa wa pekee kwa ibada na kutegemewa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Dada zangu katika imani, kadhalika imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yani imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake au zimshukie, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesema, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi na aseme mema au anyamaze. Kumaanisha kuwa yeyote miongoni mwa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayesema mema au atakayenyamaza kwa sababu ya kukosekana kwake, yani kusema mema, basi atakuwa kadhalika ameamini katika nguzo hizi sita za imani. Dada zangu katika imani, nguzo ya kwanza ya imani ni kumwamini kuwa Ni kuamini yani kuwa hakuna Mungu apasaye yani kuabudiwa isipokuwa nani? Allah mtukufu peke yake. Yeye ndiye muumbaji wa ulimwengu, ni mmoja na pekee, sifa zake ni za kipekee kadhalika, na haiwezekani kuwepo na yani yeye kuwa na washirika wengine au kuwepo kwa washirika wengine pamoja naye yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Washirika wapi wale? Ni washirika kama vile waganga, kama vile wachawi, kama wale majini waovu, kama wale mapepo wachafu na mashetani. Dada zangu katika imani, imani hii yani inaitwa katika lugha ya Kiarabu inaitwa at-tauhid. Dada zangu katika imani, kadhalika umuhimu, tuangalie umuhimu wa nguzo hii ya imani, nguzo hii yani ya kuamini au nguzo hii ya kwanza ya kuamini kuwa hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu huu wa kuamini nguzo hii ya imani, yani kwa Muislamu ina umuhimu gani? Yani nguzo hii ya imani ni kwamba umuhimu wake ni kwamba yani upekee wa muumbaji unamaanisha upekee wa nini? Wa lengo katika kuumba, na hii inamaanisha upekee yani wa dini ya Kiislamu ambayo ni njia ya pekee ya maisha. Wanadamu wengi, dada zangu katika imani, wanahangaika na kukosa msimamo thabiti na utulivu wa nafsi zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya yote yanasababishwa na kukosa lengo thabiti ya maisha mema ya Uislamu na kadhalika. Kuziweka sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vingine kadhalika inaleta imani nini? Imani potovu. Dada zangu, hii ni miongoni mwa umuhimu wa kuamini katika nguzo hii ya kwanza ya Kiislamu. Kwa hivyo dada zangu katika imani, kama nilivyosema, kadhalika kuziweka sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vingine inaleta imani potofu ambayo inaleta hofu na inaleta ufisadi na inaleta unyonge na inaleta dhulma. Mfano ni mtu kuabudu mashetani, mtu kuabudu yani majini waovu, mtu kuabudu wachawi, mtu kuabudu mapepo machafu na waganga, yani kama Mungu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, aliye hai, mmiliki wa nafsi, mmiliki wa uhai na mauti, mfalme wa siku ya malipo na mmiliki wa pepo na moto. Dada zangu katika imani, kadhalika tukiangalia nguzo ya pili ya Kiislamu, nguzo ya pili ya Kiislamu ni kuamini kuwepo kwa nani? Kwa malaika. Kuamini kuwepo kwa malaika ambao ni watumishi na wawakilishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kinyume na wanadamu, umbile la malaika ni la kiroho na hawana kiwiliwili. Wameumbwa kuwa daima katika hali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kutekeleza nini? Kutekeleza maamrisho yake. Dada zangu katika imani, tuangalie umuhimu wa kuamini nguzo hii ya imani, yani kwa Muislamu. Muislamu ana umuhimu gani katika kuamini nguzo hii ya pili ya Kiislamu ambayo ni nguzo ya kuwepo kwa malaika? Dada zangu katika imani, kuamini mambo tusiyoyaona na yaliyo nje ya upeo wa hisia za kiwiliwili cha mwanadamu ni moja katika masharti ya imani. Nguzo hii inauongezea zaidi uwezo wa akili ya mwanadamu kutambua na kufahamu maumbile yaliyopita, yani kikomo cha hisia za yani viwiliwili vyetu na kutufungulia kadhalika njia ya kuwa na fahamu ya mambo ya kiroho. Dada zangu katika imani, hiyo ndio umuhimu wa nguzo hii ya pili ya iman kwa Muislamu ambayo ni nini? Ni kuamini kuwepo kwa malaika. Ama nguzo ya tatu, dada zangu katika imani, nguzo ya tatu ya imani ni kuamini vitabu vyote, kuamini vitabu vyote yani vilivyoteremshiwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Zabur, kitabu cha Zabur yani aliteremshiwa Nabii Daud.
amani iwe juu yake, na kitabu cha Taurat aliteremshiwa Nabii Musa, amani iwe juu yake, na kitabu cha Injil aliteremshiwa Nabii Isa, amani iwe juu yake, na kitabu cha Quran aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuangalie iman au umuhimu wa kuamini nguzo hii ya iman, yani kwa Muislamu. Nguzo hii, dada zangu katika imani, yani ni hoja au ni ushahidi kwetu, ushahidi wa kiakili, kwa sababu vitabu hivi vyote vimekuja kutoka kwa yule yule Mwenyezi Mungu Muumba, vikiwa na msingi ule ule wa imani na mfumo wa maadili mema ule ule, na itakuwa ni kinyume kukubali kitabu kimoja na kuvikataa vingine. Pia haingii akilini kuwa Mwenyezi Mungu Muumba atateremsha kwa mwanadamu ujumbe tofauti na wenye kupingana. Quran, dada zangu katika iman, inathibitisha vitabu vilivyopita na inakamilisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu na inasahihisha mabadiliko yaliyofanywa na watu, yani katika huo ujumbe wa nini? Katika huo ujumbe wa kale ambao unachukuliwa kwa sasa na baadhi ya watu kuwa ni ujumbe wa mitume wa mwanzo. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangazie nguzo ya nne ya imani ambaye ni kuamini mitume wote wa Allah kutoka kwa Adam alayhi salam mpaka kwa mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, tuangalie umuhimu wa nguzo hii ya imani kwa Muislamu. Nguzo hii, dada zangu katika imani, kwa Muislamu pia ni ushahidi wa akili kwa Muislamu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mitume wote wametokana na Mwenyezi Mungu muumba mmoja, na wamekuja na ujumbe mmoja kwa mwanadamu. Kukubali mtume mmoja na kukataa wengine, yani si kinyume tu, bali huleta mgawanyiko wa dini ya Mwenyezi Mungu. Dada zangu katika imani, tuangalie nguzo ya tano ya iman, naye ni kuamini kuwepo kwa siku ya Kiyama, kuamini kuweko kwa siku ya hukumu, kuamini kuweko kwa siku ya malipo. Wanadamu, dada zangu katika imani, sio kama malaika, wamepewa uhuru wa kuchagua. Anaweza mtu kuchagua kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, au anaweza kuchagua kutotii au kutofuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameyasema haya Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala katika Quran, Suratul Balad aya ya 10. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, wahadainahu najdain, na tukambainishia zote njia mbili, yani iliyo njema na iliyo mbaya. Lakini dada zangu katika imani, uhuru huu una jukumu na kuhesabiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uhuru huu yani una jukumu na kuhesabiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama tutawajibika kuhesabiwa katika yale tuliyoyachagua katika maisha haya. Wale waliochagua njia iliyo nzuri, njia iliyo njema na wakafuata ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani wataingia peponi milele. Na wale waliokosea katika kuchagua, wakachagua njia mbaya na kupuuza ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wataingia motoni milele. Dada zangu katika imani, kukataa wengine yani kunamfanya mtu kuwa sio mu'min. Dada zangu katika imani, yani tuangalie umuhimu wa nguzo hii ya imani kwa Muislamu. Nguzo ya nini? Tumesema ni nguzo ya tano ambayo ni kuamini kuwepo kwa siku ya Kiyama. Kuamini kuwepo kwa siku ya Kiyama kuna umuhimu gani? Au nguzo hii ya imani yani ina umuhimu gani kwa Muislamu? Dada zangu katika imani, nguzo hii inatuonyesha kuwa tuna malipo kwa Mwenyezi Mungu na malipo kwa yale matendo yetu ya hapa duniani. Hamu yetu na matarajio yetu, dada zangu katika imani, ya kupata haki ya kurudisha itapatikana hapo itakapo Amuru haki ya Mwenyezi Mungu iliyokamilika na ya kweli siku ya Kiyama kwetu sisi. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie nguzo ya sita ya imani. Nguzo ya sita ya imani ni kuamini, yani uamuzi wa Mwenyezi Mungu na majaliwa yake. Dada zangu katika imani, kila kinachotokea ulimwenguni, kizuri, kibaya au vyovyote, basi kinatokea kwa njia ya kanuni na kipimo alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa hekima na maarifa yake yasiyo na kikomo. Kwa Kiarabu yani ni qadha wa qadar. Hakuna, dada zangu katika imani, kilichomo katika ulimwengu kikawa nje ya kanuni hizi za Allah subhanahu wa ta'ala za kimaumbile na kiroho na kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa na wingi. Zaidi ya haya, sio tu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anathibiti ulimwengu kamili kwa kanuni na vipimo. Dada zangu katika imani, tuangalie kadhalika umuhimu wa nguzo hii ya imani kwa Muislamu, nguzo ya nini? Ya kuamini uamuzi wa Mwenyezi Mungu na majaliwa yake, yani kwa Kiarabu ni qadar, yani qadha wa qadar. Dada zangu katika imani, kuamini kuwa udhibiti halisi na utawala wa ulimwengu wote ni wa Allah inaiweka yani imani yetu kuwa thabiti kwa ufalme wake juu ya ulimwengu, kwa zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na ulezi juu ya ulimwengu wake. Imani hii, dada zangu katika imani, inaingiza tumaini, usalama wa roho na unaimarisha nyoyo za waumini. Hizi nguzo sita za imani ni chanzo cha kuipa akili, yani ni chanzo cha kuipa akili yani ya mwanadamu fahamu kuhusu roho na utambuzi wa mambo ya kiroho. Nguzo hizi vile vile zinafafanua nani mumin kwa ukamilifu. Kutoamini chochote katika nguzo hizi kama vile kukubali mtume mmoja na kukataa wengine kunamfanya mtu kuwa sio mumin. Kwa hivyo dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote ya Allah tuziamini nguzo hizi sita za imani na tuzifanyie kazi insha Allah, ili Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi nasi na siku ya Kiyama, yani atujalie mashukio mema ya peponi. Shukran jazila wa barakallahu fikum.